Mambo vipi, mambo ni aje? Mambo ni gani? Hii hapa ni Alobo Vibes TV na mimi ni msanuaji kwenye mic, behind the camera hashtag ni nene cha upole 1 to 1. Nitangulize asante sana kwa wewe ambaye bado unaendelea kuwa nasi kupitia chaneli yetu ya Alobo Vibe ambayo ni fahari yako ya kila leo bana. Sisi tunachokifanya ni kukuletea zile zote breaking news kiganjani mwako ili uweze kuenjoy, uweze kuipata kwa muda sahihi. Na leo tumekutana na mwanetu wa Fahida, mwanetu wa uchungu, Pilato Feko Amada. Ili ni aje mzee?
Kama kaa.
Kama hivi ujingo bado inatumika au ndio ushaitupilia mbali?
Kama kaa. Inatumia kwenye ngoma sasa. Nikitoa ngoma mtaisikia.
Ukitoa ngoma tutasikia kama mwaka mzima hivi mzee uko kimya.
Sio mwaka, mwaka na nusu sasa.
Mwaka na nusu.
Yeah.
Lakini bado jina bado lipo.
Unajua mtu kutoa ngoma, kutokutoa ngoma sio jina. Jina ni mazingira unaoishi wewe. Yeah.
Kwa hiyo unatumia mazingira gani ili jina lako libaki kuwepo tu kila muda, yani watu wakuzungumzie?
Kwanza ukisema kwamba jina ni vile unavyoishi wewe kama nilivyosema hapo awali. Kwa sababu kuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba tu ni msanii afu mwisho wa siku ukamwona barabarani tena ashakuwa nani.
Boda wewe.
Sio tu boda yanafanya hivi kwa sometimes ule usanii unatoka. Yeah.
Kwa hiyo wewe unachopambana nacho kila siku ni kulinda ile hadhi yako ya usanii.
Kaka mimi naweza nikakata miaka 10 nikawa Feko tu.
Ukawa Feko, Amada, Pilato, Bisho Abede.
Yeah. Yule yule. Yule yule. Mimi sio bisho, mimi Mnyamwezi tu.
Wewe Mnyamwezi.
Mimi sio bisho.
Okay. Jina lako mpya la Pilato lilitokana na nini?
Kwanza mimi napenda vitu vya Kinyamwezi. Kwa katika Wanyamwezi wa zamani mimi nilikuwa mtia Pilato ni Mnyamwezi wa zamani. Kwa mimi nikasema kama Pilato hii Wanyamwezi. Unajua sisi tunachukua vitu vya zamani tunaishi navyo.
Kwa hiyo Pilato yule wa kipindi cha Yesu Kristo ndo akawa ni Pilato wa leo ambaye anaitwa Feko Amada.
Yeah, kama
Unahisi ni unyamwezi gani ambao Pilato alikuwa anaufanya kipindi kile wewe mpaka leo unaendelea nao?
aliyomtolea Yesu Baraba, nikasema da wewe Mnyamwezi.
Toa mtu katili, ingiza mtu mpole.
Yeah.
Okay. Right, bana niseme kwanza asante kuwepo hapa Alobo Vibe. I think ni long time hatujaonana. Una feel vipi kuwepo hapa?
Mimi nashukuru Mungu kwa sababu wote wazima, watu wa Alobo Vibe, sisi wenyewe watu wazima. Kwa hiyo tunashukuru Mungu.
Unazingatia sana kodi mzee.
Kodi kama
Yaani nasema outfit.
mimi ndio kizalikio kwanza. Yeah.
Damu.
Hiyo damu.
Damu. Kwa tuseme style yako kubwa ni kuzingatia.
Starehe yangu kubwa ni kuwa na pesa. Nikiwa na pesa kwanza na starehe tosha tu.
Okay. Kwa hiyo ukihesabu pale nini vibunda unakuwa unaona hapa hivi umemaliza.
Yaani nikiwa na hela tu, yani mimi nikiwa na pesa, yani pesa ndio kila kitu kwangu.
Sasa hivi Feko Amada anaweza kuongeza bei gani kwa mwezi?
Inategemeana kwa mwezi ambao nimetumika kazi. Unajua sometimes naweza nikakaa na kula matunda tu. Si unajua tumewekeza nyuma huko, sometimes tunakula matunda tu ya. Yeah.
Haipungui mwaka mmoja na nusu Feko afanye muziki. Maisha ambayo ulikuwa upo, yani kabla ya huo mwaka mmoja na nusu unafanya muziki na maisha ambayo unaishi sasa hivi mwaka mmoja ufanye muziki, utofauti uko vipi kipato?
Kipato, nikisema kwamba kipato sometimes kwenye mziki tukiwa tupo kwenye action za mziki tunapata kipato ni kile kile. Lakini kujiongeza sasa, unajua kile kipato ambacho tulikuwa tunapata kipindi kile na sasa hivi tofauti. Nikisema kwamba tofauti, sasa hivi sisi tunapata kipato kikubwa tofauti hata ndio tulikuwa tunafanya mziki. Yeah. Kwa hiyo siwezi kusema kwamba nimeacha kufanya mziki ndio labda sina hela. No. Yeah, tunajua tunapataje hela.
Muziki umeacha lakini pesa unaipata.
Mziki sijaacha, mziki nimesimamisha, kuna vitu nafanya afu mziki naufanya tena.
Alright, muziki umesimamisha kwa muda gani tutegemee utakuja utatuletea magoma?
Mziki nikisema kwamba nimesimamisha ni kwamba vile kazi hazipo. Kazi ikiwepo ndo tunafanya kazi. Yeah.
Unahisi ni kitu gani ambacho kimesababisha mpaka ukasimama kwenye muziki?
Biashara. Yeah, kwa sababu sasa hivi tunaishi kiniga.
Muziki wenyewe ni biashara.
Yeah, sasa hivi tunaishi, nikisema kwamba tunaishi kiniga, tunaishi sana Kimarekani kwa sababu wenzetu sio wa Marekani wanatafuta hela afu wanakuja kufanya nini? Muziki, yeah.
Kwa sasa hivi unatafuta pesa alafu uje kwenye muziki.
Zishapatikana.
Yaani uje na hela kwenye muziki.
Uje na hela kwenye muziki, sio uje kwenye muziki afu utafute hela.
Yaani sio usifanye muziki kuwa ndo maisha yani. Ila fanya maisha yako kuwa ni muziki.
Yeah, yani katika muziki inatakiwa tujifunze vitu vingi kwa sababu unaweza kufanya muziki ukawa natafuta kitu kwenye muziki. Sisi tunajua kutengeneza maendeleo kwenye muziki ila tushapata hela. Ndio maana hapo unakuta mtu anatumia budget ndogo kwenye muziki ana njaa. Yeah. Sasa mimi nikitumia budget ya milioni 1 na hiyo hiyo hela.
Sitegemee hela kwamba nikate speed nipate kigavu, hamna. Toa hela tu mimi natengeneza vitu vyangu vingine. Yeah.
Mziki sasa hivi kwa unavyouona wewe, sawa? Unalipa kama awali au vipi? Kwa sababu ukisema kwamba ulitafuta pesa ukazipata, na hizo pesa unasema kwa namna moja au nyingine utaziwekeza, kuna kiasi utawekeza kwenye mziki. Yaani unakuja kwenye mziki wewe kama vile meneja umejimanage mwenyewe. Tutumie lugha hiyo. Sawa, tofauti na watu wengine ambao unakuta yeye bado anapambana apate management nini ili atoboe. Unahisi kwa hiyo hela ambayo utaitoa kwenye mziki itakulipa au utapata hasara?
Mimi nikisema kwamba nimefanya kitu basi najua faida yake na hasara yake. Kwa hiyo mpaka nimekaa hivi nafikiria nifanye kitu gani. Kusinga kwamba nifanye hivi na sijajua kwamba kinaingiza au kilipi. Kwa hiyo nikisema nafanya hivi kujua kwamba kinaingiza hicho, najua faida yake nini. Yeah.
Poa bana, hebu tuzungumzie issue kubwa ya kutoka Kirui, maana ni kitambo. Kitambo. Miezi imepita kutosha hapo. Feko Hamada alisainiwa Kirui Bisoshi, ambako tunajua CEO pale ni Nyagomen, lakini punde si punde tukaona mwamba huyo kaondoka. Au mlikuwepo kwenye maandalizi ya EP hatukuona, ikapita sijui sherehe za ndoa nini na nini. Ilikuwa vipi ukaingia Kirui na ikawaje lile sakata mpaka hatuja kuona kwa chochote pale Kirui?
Unajua katika maisha yetu sisi tuna vitu vingi. Kwanza watu ambao tunafikiria vitu vingi hatujaridhika, unaona? Kwa kuna maisha afu kuna maisha tena ya muziki. Sijui, yeah. Kwa tunaangalia hata kwenye muziki, ukiona mtu anafanya sana muziki unajua kwamba hapa ndo napatia. Yeah. Kwa kulikuwa mwezi ule pale ulikuwa mwezi mbaya sana kwangu. Then ndo nilikuwa bado naanza kupambania vitu vyangu. Kwa hiyo itokea EP, ilivyotokea EP na mimi nilikuwa na issue zangu nitakiwa nizifanye. Lakini tulielekezana kama na wakubwa tulielekeza, lakini sometimes ilivyokuja kutokea tarehe 8 ndio ilikuwa siku ya EP. Tarehe 8 ndio vitu vyangu mimi vinaweza kuiva. Then ikabidi iwe hivyo tu. Yeah, ikabidi nifanye hivi nifuate majukumu.
Kwa hiyo ukaona ufuate maisha tofauti na maisha ya muziki.
Maisha ya muziki ni maisha yetu. Lakini kuna vikwazo. Unajua kuna maisha ya muziki afu kuna familia, kuna yeah. Yeah.
Right. Wimbo wa Anatuona, sawa? Alafu kipindi imetoka mlifanya challenge wote na tukasikia sauti yako pale, na inavyosemekana ile chorus ya Anatuona Feko Hamada ndo aliandika. Ile swali lina ukweli?
Unajua katika nyimbo kama ile watu wanaimba wote.
Lakini kuna ule unajua hii idea wewe ndio umetoa.
Idea siwezi nikasema mimi sio kwanza mtu kwanza wa proud nyingi kujitapa kufanya vibaya, no. Ngoma tumeandika si wote, kwa sio kwamba eti idea yangu ilikuwa ni hiyo wala no. Yeah.
Alright.
Ngoma ilikuwa ni ya Kirui.
Ilikuwa ni ya Kirui.
Yeah, sio ya kwangu mimi.
Sio yako.
Yeah.
Lakini pia kuna idea zako ulizitoa kwenye ile ngoma.
Idea, kila mtu anatoa idea kwenye ngoma. Sometimes hata
Kuna ile Nyago anatumiaga madini. Yaani kuna madini yako uliyaweka pale ndani.
kuna idea katika ngoma lazima utoe idea. Lakini kuna katika ngoma usikotoa idea ukaja ukapewa, hivyo vitu vipo. Kwa hiyo katika ngoma ya kundi ni ya kwetu si wote. Yeah. Siwezi nikasema kwamba ni ya kwangu labda nini au utakuwa ni uongo.
Na hizi kipindi kile ndo mlitoka na Dogo Janja Nesto. Mlitoka nyie wote kwa pamoja, si vile?
Mimi sijui. Na kwa sababu
Wewe unajua tu ya kwako.
mimi najua ya kwangu tu. Yeah.
Tutegemee kurudi Kirui.
Unajua kila kitu kinaenda kwa mpangilio. Sasa hivi sisi ni watu wazima, sometimes tunatafuta vini, tunatafuta vipato man. Yeah.
Ikiweka kiasi gani unaweza kurudi Kirui?
Mimi sijatangaza kutoka Kirui. Cha kwanza hicho.
Hujatangaza lakini haupo.
Sipo kiaje na nipo kiaje. Hiyo sipo ndo nataka nijue sipo kiaje.
Yaani kwa sababu hatukuoni unafanya magoma, hatukuoni una yani uko na zile amsha wenzako wanasafiri na kundi, ukaonekana kwenye EP, ngoma yako ikafutwa, verse yako kwenye ile ngoma ya pamoja Anatuona ilifutwa, sawa? Licha chorus ambayo wewe umeitengeneza ilibaki. Sawa, lakini verse yako ilifutwa, ngoma ambazo ulikuwa umeziandaa wewe tena Nesto zote zikafutwa. Sawa. Kwa hiyo lazima hapo tuseme kwamba haupo kwa sababu hatukuoni pale unafanya kazi.
Kwenye kusafiri unajua kila mtu anasafiri kwenye mipangilio. Then mimi siwezi nikatoka hapa naenda Burundi. Kwa sababu labda hata da mimi siwezi kwenda da labda kuna mafanikio yangu. Yeah. Kwa hiyo mimi naenda Kongo labda ndo kuna mafanikio yangu naenda Kongo. Uganda labda kuna mafanikio naenda Uganda.
Sikaenda tu kama niende Kigoma tu kuna mafanikio yangu.
Wakitokea Kiriwe unaona kuna nafasi ambayo unaona kwamba wewe hapa kibunda kimekaa kinanyooka, unaenda.
Mimi sijatangaza nimetoka hapo kwa sababu hapo ndo hapana. Hapo sijatangaza kwamba nimetoka wala ile familia yangu.
Unatukimbia mzee hapo hapo, unataka tukazie, yani nataka tuelewe kitu hapo, sawa? Ile ni familia tunaelewa.
Familia yangu sana tu, sana tu.
Kabisa.
Sana tu.
Mara mwisho kuongea na Bob Jim ilikuwa lini?
Wewe unaongea nayo on time muda wote.
Nyago
Si kaka yangu mimi naongea naye muda wote ule.
makazi. Muda wote.
Yaani ule pale ukitoka za muziki nini? Si unajua ule pale Mnyamwezi naye.
Nyamwezi ule kama wewe.
Kwa sometimes tunaishi sana tu. Sio kwa sababu ya muziki, wale pale Wanyamwezi tunazungumza, sometimes wakiwa wanakula, oh dogo cho ule nini. Fresh tu yani.
Mnaishi Kinyamwezi.
Unyamwezi tu. Ukiachana mambo ya muziki wala nini, Unyamwezi tunaishi.
Mtumba Boy.
Yeah.
Hilo ni jina ambalo umelipewa sana kitaa. Sawa, Tumba Boy, Tumba Boy. Ile jina limetokana na nini?
Haya ni mojawapo kazi yangu naifanya. Yeah.
Wewe unazongoza mtumba.
Yeah. Yeah.
Ndio zinakufanya ushine.
Yaani mtumba ni mojawapo wa maisha yangu, sio tu kushine, ni mojawapo wa maisha yangu.
Yaani ni maisha yako. Tukisema kushine ndo wewe.
Yaani achana kwanza kushine. Tukisema mtumba unazungumzia maisha yangu.
Ukisema mtumba unamzungumzia Feko Amada.
Unazungumzia maisha ya Feko Amada.
Maisha ya Feko Amada, Pilato.
Yeah, hayo ni maisha yangu.
Okay. Umesema kwamba unafanya hiyo kazi. Sawa. Ukifanya kazi ya mtumba ambayo unaifanya sasa hivi kwa muda wa mwaka na nusu tuseme, kwa sababu ulisema kwamba kama mwaka na nusu hivi uko kwenye game.
Yeah.
Sawa. Na kwenye mwaka na nusu ndio muda ambao ulianza kuseti vitu vyako, mipango yako, na moja kati ya mipango yako basi ni kufanya biashara ya nguo za mitumba. Sawa, sasa hivi una jina kubwa Pilato, Tumba Boy Classic. Tuliweka na bango pale hashtag neno fika bede, kuna namba tumeziwekewa pale chini, ukipiga unakuta vitu konki viko pale original. Kazi yako ambayo unaifanya biashara ya mtumba ambayo unauza sasa hivi na kazi ambayo ulikuwa unaifanya ambayo umesimamisha kwa muda ya muziki, sawa. Unaona wapi ambapo kuna access kubwa ya kuingiza kipato?
Mimi siwezi nikalinganisha kwa sababu kila kitu kina faida yake na kina hasara yake. Unajua muziki tunaofanya kulingana na magoma unatoka na faida yangu. Hivyo hivyo mtumba na wenyewe tunapata faida hivyo hivyo na hasara hivyo hivyo.
Na degree, yani degree 1, degree 2
Ya kulingana na mzigo umeletaje, watu wamepokea. Unajua sasa hivi tunabuni vitu vingi. Ya sometimes sasa hivi sometimes tunaona na hata hivyo mtumba na wenyewe nimesimamisha. Sasa hivi kuna kitu nataka nije nilete hapa.
tofauti na mtu.
Mtumba huo sasa kuna nguo nataka nilete design tofauti na zile ambazo nilikuwa nafanya.
Wanataka kubadilishia watu kwamba tokeni kwenye ladha hizi ingieni kwenye ladha.
Mwisho wa mwaka huu.
Unyamwezi sana.
Tunabadilika, utakuta mwaka mpya watu wanavaa mitumba huko kambini. Yeah.
Unyama kabisa.
Yeah.
Kuna neno mara nyingi huwa nalisikia kwako kwamba akiwa kwenu anakuwa star, akija kwetu ni kinda.
Yeah.
Waga lina maana gani?
Kwa sababu sisi Bede ni Wanyamwezi wote. Wote, yani Mnyamwezi wote, yani Wanyamwezi wote. Kwa hiyo pale kuna Wanyamwezi tu. Kwa ukisema kwamba kuna mtu Bede star na watu wengine wale wanatazama kwanza Bede. Yeah.
Kwa hiyo yule akitoka kule akija huko anakuwa kinda.
Kinda kinda, mtoto mdogo tu.
Shabiki. Mtoto mdogo.
Yeah, yani hapa Wanyamwezi kaka, yani ukiangalia tu Wanyamwezi wamejaa wote, Wanyamwezi tu.
Hivi Mnyamwezi unatokana na nini? Ili mtu aitwe Mnyamwezi anatakiwa awe vipi?
Yaani Mnyamwezi ni kwanza mtu ambaye kwanza ni muelewa. Sio Mnyamwezi sio kwamba tu uhuni la. Yaani Mnyamwezi mtu kwanza muelewa afu anapenda ile happiness, unajua? Anapenda undugu, anapenda maendeleo.
Vitu vizuri vizuri.
Vizuri vizuri, anapenda kushine. Unyamwezi tu sio kwamba eti kwamba anapendeza, sio Unyamwezi.
Ni Nyamwezi yupi wa mbele ambao wako unamfuatilia unasemaga yule blaza yule kabisa na anakoshaga?
Mambele gani nani ma Ulaya huko.
Hamna, yani ambaye ametoboa, yani Nyamwezi ambaye ametoboa.
Mimi nakubali Wanyamwezi kama wengi.
Watano.
Mimi namkubali Kwevo. Namkubali Asake, kibao. Wapo kibao.
Asake kinoma yani.
Diamond.
Mbuzi, nani Platinum.
Ya, Wanyamwezi.
Nyamwezi.
Ya.
Ni kitu gani ambacho wako unaona kwamba kile kwa Asake kile, ule blaza pale kabisa katisha. Yani pale nikifika mimi Feko nimemaliza.
Wale nakubali kwa sababu ana mionekano, yani anabadili sana muonekano, ndio kitu ambacho sisi tunajifunza sana kama mimi.
Kwa muonekano ni kitu ambacho nazingatia sana.
Haya ni maisha yangu ni.
Muonekano bila pesa, kuna ile unasema kwamba umaridadi huficha umaskini.
Ya.
Unaweza kuwa na muonekano unyamwezi sana lakini
Ya. Muonekano unakupeleka popote.
tofauti na hela.
Tofauti na yaani muonekano kwanza unakupeleka popote.
Kabisa.
Muonekano unasababisha unakula demu wote. Aina yote unakula kwa muonekano tu.
Mimi nakwambia.
Unahisi kwa nini?
Muonekano tu, kwa sababu muonekano unadanganya sana. Yaani muonekano unakufanya unaingia popote.
Popote.
Muonekano unakufanya unaingia bungeni. Muonekano unakufanya unakula mke wa rais.
Muonekano huo.
Kaka, mimi ninavyokuambia.
Una kipi cha kushauri vijana ambao labda hawajapata hiyo elimu hiyo ya Unyamwezi? Maybe na yeye anaweza katamani awe Mnyamwezi kama Feko Amada.
Kwanza kuwa Mnyamwezi ni kuwa kwanza unapenda maendeleo. Unapenda maendeleo yako, unapenda maendeleo ya watu wengi. Yeah.
Kabisa.
Hivi vingine vya kuvaa kufanya ni baadaye.
Baadaye. Lakini maendeleo kwanza ndo hashtag kubwa ya Unyamwezi.
Yaani Mnyamwezi lazima kwanza apende maendeleo ya watu, awe asiwe binafsi, awe mtu ambaye ana happy, afu inakuja kushine, kufanya nini? Yeah.
Alright, niseme kwanza asante sana kwa time yako, na pia mimi kwenye DP ya simu yangu nabadili jina pale Mnyamwezi Pilato.
Inshallah, inshallah itapendeza.
Alright, neno moja kwa mashabiki wa Alobo Vibe na watu ambao wanatutazama kupitia Alobo Vibe, pia unaweza ukawaambia neno lolote kuhusu kurudi kwenye muziki.
Si tunawapenda ijapokuwa tufanye muziki lakini bado wanazidi kutupenda, wanatufuatilia, tuna enjoy nao. Watu kikubwa tena tujafariki. Si unajua sasa hivi vijana kufariki sana nini ya. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo tu. Na sisi tunapenda na wazidi kutufuatilia, wazidi kutupenda. Kazi zinakuja, nguo hivyo zinakuja, na mwezi kesho tunatengeneza kibanda cha mtumba, ni shop kubwa.
Kabisa.
Bei kali lakini.
Usijali mzee. Asante sana kwa time yako.
Asante kaka.
Bana, ulikuwa nami kama vile msanuaji na nimeweza kukusanua kile ambacho kinaendelea kwa Pilato Mnyamwezi Feko Amada. Bisho, huu sio bisho, huu ni Mnyamwezi wa Bede. Unaambia Bede hakuna mabisho, kuna Wanyamwezi. Star kwenu akija Bede anakuwa ni kinda kinda. Mimi ni msanuaji #nene behind the camera. Chaupole 121, unaweza kumfollow kupitia Instagram yake, anatumia jina hilo hilo. Huyo ni Rambo wetu. Bye bye.